Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana kwa support yenu, tunashukuru sana. So sina lingine la kusema, ni nyinyi tu mmekuanga hapo kama masapota wangu, nashukuru sana. Ni baada ya kivumbi kume happen, kumeenda venye kumeenda, but thank God Mungu anasaidianga hata kama saa ingine tunachukiwa, tunakuwa side nyingine tunapendwa. Tuko na my mom hapa. Nitamwita my mom kwa sababu mom, umeonyesha upendo kweli. Unaona? Side yangu. Unajua ule ni mwanao na labda angefika na uingie side yake na labda kuleta shida ingine.
Ndio hiyo.
Lakini nakushukuru sana. Nimeamua tusengenye Rose kidogo kama hayuko.
Sawa.
Labda ataionea kwa mtandao yeye mwenyewe kama, lakini ni ngumu sana haonangi. But naonanga saa ingine anaonanga juu ananiambianga anaonanga anasomanga comments za watu anapata advice. Sasa kulingana na vile kile kitu kimetokea hapa saa hizi. What do you think? Kama wewe, kama mama, kama mzazi ambaye unampenda Ezekiel, unajua unampenda, huwezi taka kweli haya aangukie kwa mikono mibaya ama akuwe mbaya. Lakini do you think ama unafikiri ni mzuri Rose aendelee kukaa kwa hiyo boma?
Hapo ni ngumu kidogo kwa yale nimejionea mimi mwenyewe na macho, na sikuwa najua kunaweza tendeka hivyo, kwa vile nilikuwa najua Ezekiel ni kijana mzuri, lakini vile ametoka huko akaanza fujo hapa, anatuangusha mpaka hapo, hana heshima hapo. Sasa hata mimi nikapoteza imani na yeye.
We? We? Kwa hivyo wewe upande wako unaonaje? Kama vile nimeona umesema wewe sijui ulijitafutia mwenyewe. Nielewa. Na bado unaona bado uko kwa hii, uko kwa bado hujaachana na ule mzee, bado mko pamoja.
Ndio.
Kama sasa Rose, do you think aende akajitafutie lakini asi apply divorce?
Hapana.
Ama apply divorce wakosane, waachane tu mara moja, aende akajitafutie kivyake? Unaona?
Hapana. Ile mimi naweza sema asi divorce. Yeye kwa vile huyu amekuwa vile amekuwa, Rose yeye aende ajitafutie, lakini ajue ya kwamba huyo ni papa ya watoto wake. Huenda hapo mbeleni wakarudiana na wakakuwa vizuri.
Wakati huyu jamaa ametoka, nimekusikia ukiongea na simu na uko ndani ya nyumba. Nikasikia ni kama unaongelelea hii maneno. Japokuwa umeongea maneno machache na Kiswahili, mengine sikuwa nasikia. Kuna kitu ulikuwa unasema. Unaweza niambia ama ni private? Ulikuwa unaongea na sijui, nilikuwa nasikia ukitaja taja Ezekiel, Ezekiel hapo ndani.
Ezekiel? Ile nilikuwa naongea na simu, nilikuwa naongea na ndugu yake.
Ndugu yake mdogo ama mkubwa?
Mkubwa. Nikimuelezea yale imetendeka hapa. Na akapanga ya kwamba tupange vile tutafanya, atamuita Ezekiel huko, tuende huko. Aende akajue hii mambo. Ajue sana nini inatendeka mpaka anafika point ya kufanya hii vituko yote hapa. Lakini naye huyu akienda huko Ezekiel anamuogopa sana. Hata akisikia tu amempigia simu, hata kama ni saa ngapi aende huko, ataamka na aende. Kwa sababu anajua asipoenda huyu anaweza amua anytime na kuja hapa.
We?
Na kivumbi.
Na how sure are you ule ndugu yake hayuko saidi yake?
Ai, najua hawezi elewana naye. Alikuwa anaelewana naye kitambo, lakini wakati ya alianza hii mambo ya
Vituko vituko.
Hii vituko vituko yenye haieleweki, sasa akaona yeye ni pasa na vitendo zile anafanya asiambatani na hiyo Ukristo. Sasa yeye akaona hapana, akakuwa sasa ako kinyume na yeye, hawaelewani.
Hayuko saidi. Unajua nilikuwa najijaza sana nikifikiri hata kuogopa, hata kuwa na maneno makali kwako, lakini kulingana na vile nimemsikia na kweli kulingana na vile amekuongelesha, wewe umesema amekulea, wewe umemlea, umemfikisha mahali amefika, Lakini do you think venye amebehave angebehave hivyo mbele ya mama yake mwenye amemzaa?
Hapana.
Kwa hivyo labda tukitafuta mama mzazi ndio inaweza kuwa afadhali.
Lakini anaweza pia kwa sababu
Wewe ukijiweka wewe na mama mzazi wake, ni nani anaheshimu sana?
Mimi.
Ukweli?
Kabisa. Juu hata yeye ni kama vile ni vile tu anasikianga na watu wako na mama yake ule wa kumzaa. Lakini yeye alikuwa anajua mimi ndio mama yake kabisa. Juu hata wakati huo unajua mtoto wa miaka 3 ni mtoto mdogo sana. Hata wengine wanaweza jiendea hata hajatoka, hata hajakupa akijisikia tu bora amekaa, yeye anaachilia.
Ulikuwa umesema alikuwa anakuja huku na anaenda kula. Alikuwa anakuja kula na anarudi kule. Ama ulikuwa unakaa na yeye ama alikuwa anaenda kule anarudi?
Nilikuwa nakaa na yeye.
Wewe ndio ulikuwa unakaa na yeye?
Hakuwa na hata mamake alikuwa akimuita hawezi enda. Na akikuja ni kama akuja amchukue kwa nguvu, hawezi, analia mpaka anajiangusha chini.
Kwa hivyo umeshuhudia akiwa mtoto mdogo vizuri. Sasa kama wewe ndio umemlea mama, ukamfikisha hapo, sembuse ndugu yake mwenye hajamlea huko sasa si ndio tunaenda vita, tunaenda war.
Hakuna. Huyu anamuogopa sana. Hawezi hata kuleta shida, hata kuongea hawezi ongea. Anajibu kile ameulizwa.
Kulingana na vile tangu nijue Rose aliishi kusema hamjui huyu pasta nyinyi, hamjui huyu pasta nyinyi, hamjui huyu pasta nyinyi.
Kuongea hawezi.
Na kulingana na kitendo kimefanyika hapa. Mimi kwa kwangu si cha kwanza. Ashaijaribu kunivuruga tena wakati nilikuwa na wasanitize wakati nilikutana na wao. Japokuwa nakubali saa ingine ni makosa yangu juu nimeenda kukuta watu wenye hawana maneno, then ukweli ikatokea. Si unajua ukweli giza iendanishi na ukweli.
Ukweli.
Yeah. Sasa do you believe Rose kweli Ezekiel ni kama kweli alikuwa anampiga kwa nyumba? Umemwamini wakati anasema?
Sasa hii ndio nimeamini. Juu yote hata wakati nilikuwa namwambia ati vumilia vumilia, oh chunga ndoa yako, oh nini na nini. Sikuwa nimeona. Nilikuwa naona ni kama Rose mambo zingine anamwekelea ila haiko. Sasa vile nimejionea ndio nikasema ai, hii ni shetani ya mtu si mtu.
We, thank God nilikuja huku na mke wangu. Nimeng'ara.
Umeng'ara? Ungeenda na matope.
Unajua nikienda safari za mbali, sijazoea kuendanga na nguo.
Lazima upe.
Sasa yeye ndo aliinsist tubebe.
Akakupepea kwanza hukutaka au kujua hata.
Sikujua hata. Kwa hivyo saa ingine mheshimiwe sana nyinyi.
Haki.
Na pia
Najua ungeenda na matope.
nitaongea kidogo kuhusu hili jambo, kuna kitu fulani nimekumbuka. Ningependa pia niseme kabla ijaenda sana. Guys, there is a video yenye tulifanya tukiwa huku and I think kuna joke nilimake against my wife, so I really apologize for that. I never meant to be, sikuwa serious and sio kitu ati namwambianga. She might tell you akijisikia, but naisema mbele ya mama hapa. Kuna kitu fulani nilisema pale na jokes. I don't know, sikumbuki vizuri. Labda nikumbushe. Unakumbuka?
Hiyo tutaongea baadaye.
Okay. Ili happen kwa kazi, so we can just finish it here.
Maliza kwanza kuongea na
Ilikuwa nini?
Hapana, see it was a joke, so I just come across a comment in nini kwa hiyo video.
Okay, so yeah, mi nimeongea kwa sababu niliona uli comment. Unaona? Mi zenye commenting huwa siongei. Sijaijibu. Ushaona nikijibu kitu ingine? Yeah, so I'm sorry anyway. I never meant to hurt you. Mom.
Unajua umefanya vizuri kwa sababu labda anaweza kuwa ameweka ndani yake ameweka lakini anakudanganya juu ako sawa.
Yeah, yeah. Yeah, sitaka.
Lakini akitoa ndani ya moyo wake hivi ako sawa.
Ni kweli, ni kweli. Hakuna haja tujitolee tukisaidia Rose na kumbe pia sisi wenyewe tunakoseana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Yeah, let's try to be open to each other. Life, Mungu ndo anajuanga kesho.
Haki.
Sasa mam, kulingana na wewe, what do you think ama unafikiria tunaweza saidia aje huyu mtoto wako? Labda do you think inaweza kuwa kuna kitu kama mashetani ametumiwa kulingana na vile unamjua na kulingana na vile ana behave, ama do you think, kwa sababu wakati nimeongea na mapasta sana walikuwa wanasema kuna nguvu za kichawi, kuna nguvu za, lakini pia unajua wakati umeambia mtu labda umerogwa, anasemanga hata wakati atakuja kusema, atakuja kuchange hiyo tabia, atakuja kusema hii nilikuwa nimerogwa labda.
Nilikuwa nimerogwa.
Unaona?
Unampea nguvu. What do you think? Ezekiel anaweza kuwa amerogwa. What do you think ni nini kinaendelea kwa Ezekiel?
Unajua kulingana na vile amekuwa mtoto mdogo, amegrow, akaanza shule, amemaliza shule, akaenda university kwenye ameenda amemaliza, na akawa amekuwa kijana mzuri. Lakini kifika vile amefika hivi sasa, hii juzi juzi hivi ameanza hii tabia, hiyo huwezi sema ni ya kawaida. Juu kama ingekuwa ya kawaida angeanza akiwa kijana mdogo kama wewe hivi. Hapo ni kawaida, utajua vijana wanakuanga hivi, alianza hata akiwa kijana, lakini amekuwa kijana mpole tangu. Sasa hii huwezi sema. Hii ni kama nguvu za giza zimeingilia ndani.
Sasa ningependa umweke kwa maombi Jerry.
Juu hasikii. Hasikii. Ni kama pepo imeingia ndani yake.
Ningetamani sana umweke kwa maombi kwa sababu labda tunaweza mjudge na ikuwe si makosa yake.
Hata hajui chenye anafanya. Unajua kama ni vile tu unaweza, yani mtu unaweza kaa tu na unachukia mtu, mtu hajakuchukia, hajakufanyia chochote. Ni kama hivyo. Ama unaamua tu unashutukia, ni kama unaweza ona vijana wengi unashutukianga mtu amekunywa sumu au mtu amejinyonga. Sio ni shetani, sio kupenda kwa huyo mtu. Shetani anaingia ndani yake, alafu anamwambia fanya hii, ungekuwa hata ushakunywa hiyo kitu umemalizana nayo. Juu hauna faida. Sasa hiyo ndio inaweza kuwa ya huyu kijana, anaona tu ako sawa na mwenyewe hajui, anaona tu yani mambo ile anafanya, yani haelewi. Anaona ako sawa kabisa. Na saa zingine hata ukimuuliza, hata ikifika kesho muulize, atasema yeye hajafanya kitu kama hiyo na hajakosea mtu yoyote. Atakataa.
Mom, mimi sina mambo mengi ya kusema, lakini ningetaka kujua sana kuhusu Ezekiel. Kwa hivyo ikibidi nifike pale nitafika. Maana nilifunga safari kutoka Nairobi mpaka hapa nikisema I'm ready to help nani Rose apate haki yake.
Rose.
Hata afadhali mimi nilikuwa nataka sana warudiane, familia irudi vile ilikuwa. Unajua wakati umejua ukweli ni afadhali kuliko kukaa hivyo kwa giza. So wakati nilimuonyesha ukweli wa Ezekiel kitu amekuwa akifanya, nilifikiri sasa akishajua ukweli alafu amsamee ile purely, ile heart yake iko pure, itakuwa salama.
Ya kutoka ndani.
Yani sasa ndoa yao itakuwa nyororo nyororo. Lakini sasa kama haiwezekani, sasa itakuwa ni on another side nimsaidie kujistabilize nani Rose, na tuache mtoto wako kijana yako akuwe na life yake. Maybe wakati atajirudisha akili vizuri watarudiana. Maana
Watarudia, ndio maana nilikuwa nasema wasidivorce. Wangoje huyu sasa atafute maisha vile anaweza saidia watoto, alafu itafika tu wakati huyo pia atajua ni makosa alikuwa anafanya na atarudi kuomba msamaha na watakaa maisha smart.
Okay. Kuna vile nafikiri nani Rose ni kama alikuwa amechoka na hii marriage. Kulingana na vile nilimsikia kuna swali nilimuuliza nikamuuliza, do you have a marriage certificate? Akasema no. Wakati niliongea na mchungaji ambaye ni bishop wakati ndiye mwenye aliwashikanisha, alisema aliwashikanisha na ndoa. Na ukasema wewe uli witness, ulikuwa kwa kanisa. Ni kweli ama uongo?
Ukweli.
Ulikuwa wakifunga ndoa. Kwa hivyo nikarudi nikafuatilia tena nikaongea na bishop. Japokuwa ningetaka sana yeye mwenyewe aelezee hii story, ila kwa sasa si unajua amekasirika ameenda, sijui kama nitampata tena. Lakini nafikiri ni mtu wa Mungu.
Hawezi kukasirika sana.
Na hiyo ni njia ingine mzuri ya kumpata tena.
Ndio hiyo.
Unaona? Ningependa nielezee how comes Rose hana cheti cha ndoa na walishikanishwa.
Walishikanishwa.
Unaelewa? Niko sure wewe pia hujui kama ako nayo ama hana.
Siwezi jua.
Unajua? Okay. Wacha hiyo swali nimuulize Rose ama niulize mchungaji mwenyewe.
Ule aliwashikanisha, lakini ule aliwashikanisha.
Sasa hiyo marriage certificate yeye ndio anafaa wape after wamesha.
Sijui, but that's why kuna kuanga na hiyo, kuna kuanga na kitu, kuna sheria kadhaa ziko hapo ndani. Nafikiri wanafaa waende kwa sijui before wafunganishwe kabisa, lazima kila kitu iko na certificate. Everything has a certificate. Na lazima kuwe na certificate number. I mean, kila certificate lazima ikuwe na number. Kila marriage certificate iko na namba yake. So wakati labda kama ni divorce wanataka, wanaenda pale
Na hiyo certificate.
Wanaenda pale wanasema, "I want this and this and this," kwa sababu maybe tunaweza kuwa hapa tunafightia Rose apate haki yake hii, kumbe bado kuna chance ya kupata mali yake kidogo kutoka kwa hii boma.
Ndio hiyo.
Unaelewa? Yeah, lakini hilo wacha nimuulize Bishop, na pia ikihitajika nikue naweza kuuliza wewe. Nafikiri nitakuuliza. Kuna kitu yetu unaweza taka kuniambia kabla nimalize maneno yangu? Lakini kwa upande wako hufikiri kama ni mzuri Rose endelee kukaa kwa ile boma? Sasa umeona sasa huyu amekuja hivi saa hizi.
Sasa
Hebu imagine Rose ako kwa ile kwa nyumba, alafu amekuja na ule msichana.
na vita. Amepaki peke yake.
Na ule msichana ana support huyo bwana.
Si watachangia kumuumiza.
Inaweza kuwa shida. Sina mengi ya kusema mam, ila kulingana na wewe nimeona umesema ni no. Ni no ama ni yes? Aendelee ama asiendelee?
Hapana, asiendelee.
According to wewe umesema.
Wacha akuje wakati mwingine, wakati mambo itakuwa imetulia.
Vile huyo ndugu yake mkubwa amesema tuende, utatupeleka ama wewe unaweza kuwa umeshikana?
Nitawapeleka.
Utatupeleka? Ukitupeleka ni mzuri, lakini niko 50-50 bado ma. Siamini kama huyu jamaa, simuamini. Na sasa sijui ameenda wapi.
Ataenda huko, hawezi kosa kuenda. Huko lazima aende.
Sasa sasa ameenda kwa ile nyumba yake ama hujui pia wewe?
Hata sijui, si alitoka tukiwa hapa. Akasema ameenda. Na hakusema, na akasema nisijaribu kumpigia simu.
Sometimes life inakuanga different, you never know. I don't know. So thank you mom kwa kukubalia mwito wangu. Nashukuru sana. May God bless you. Akuongezee miaka ingine mingi sana.
Amen.
You see me driving, nikuletee vitu hapa mingi. Unaweza taka kuletewa nini wewe?
Amen. Uwa, si unajua kawaida tu ya wamama, sukari, mafuta, vitu kama leso hivi.
Yeah. Unaweza penda kaleso?
Yeah.
Takuletea kaleso kamoja kameandikwa True K.
Amen.
True K, hiyo ndo kampuni yangu.
Amen. Naweza furahia sana.
Tuombee tufanikiwe na sisi hatutasahau na mama yetu.
Amen.
Sawa.
Asante.
Asante. Thank you guys for the support. We have nothing else to say. Thank you. Keep subscribing and the support. In this together, one Kenya. One love.